Nitakucheki. Nipo kwa sehemu, nipo mara moja hapa nitakucheki mpenzi wangu.
Uvumi ila umo eh?
Wapi nipo wapi?
Kwenye yale makundi ya sasa hivi na kwenye makundi yale michepuko ile umo na wewe eh?
Mchepuko kama upi mke wangu?
Ah, ulikuwa ongea na dada yako hapo.
Nilikuwa naongea na simu ya kazi.
Simu ya kazi hiyo. Baby, nitakucheki. Nitakucheki. Unaanza? Simu ya kazi.
Sasa mke wangu, nisiongee na simu ya kazi. Wewe mwenyewe unaelewa kama mimi mumeo ni mtu wa kazi.
Unayataka? Unayataka eh?
Kama yapi nayotaka?
Unajua
Siri ya moyo, kila kitu ni siri ya moyo. Ndani ya moyo kuna siri ya moyo, siri ya moyo, hakuna aijuaye. Maisha yote ni siri ya moyo, siri ya moyo. Oh, kila kitu ni siri ya moyo.
Bora ulivyokuja. Kijana unalaana wewe. Hivi unajitambua kweli? Unajielewa kweli kichwani mwako wewe? Yaani wewe ndio wakutembea na kile kitoto? Huko kote ulikopita hujaona wanawake ndio mpaka uchukue kile kibatari sijui kibatari sijui kinini. Wewe ndio wakutembea na vile vidudu dudu sijui vidudu gani havieleweki hata vieleweki, kinaenda mbele kinarudi nyuma hakieleweki. Sinaongea na wewe mdogo wangu au nielewe? Unisikie ninachokiongea hapa.
Kwa hiyo sister, hivi hicho ndicho kilichonitia nyumbani hapa au kuna kingine? Maana sikuelewi. Hivi unajua mke wangu nikotoka naye au unajua vitu anavyonipa mke wangu? Kwako unakuja kumuongea hapo. Nakuuliza vitu anavyonipa mke wangu unavijua au wewe unaweza kunipa vitu hivi anavyo?
Pumbavu.
Ni siri ya moyo wangu.
Kuwa na adabu. Mimi ni dada yako na nitabaki kuwa dada yako. Heshima ifuate mkondo wake. Hivi wewe ndo maneno ya kuniambia mimi dada yako hivi? Sinaongea na wewe. Wewe ndo kunijibu hivyo mimi? Pumbavu.
Yaani kajua umenitia vitu vya msingi, kumbe unanitia kuhusu mke wangu. Maswala ya mke wangu hayakuhusu. Tena kama unanitia kuhusu mke wangu, sister.
Tabasamu yote nayabeba kimya kimya moyoni.
Ah, blaza.
Vipi mdogo wangu?
Fresh kabisa. Naona simu zako zimeita sana blaza yangu, na sio kawaida yako kwa sababu mimi nakujua sana. Simu 16 hizi hapo zimepigwa. Shida nini blaza yangu?
Sasa mdogo wangu, mimi nilikuwa na wito mmoja ambao nimekuitia hapa. Hivi wewe unaishije wewe na mke wako hivi? Mna matatizo gani nyinyi katika familia yenu hivi?
Mke wangu mimi. Baka tuko sawa, hatuna matatizo mengine yote.
Unajua wewe tabia yako kujifanya mtoto kila siku ukuu, unajua inakuwa sio nzuri. Haiwezekani mkeo anakuja anipa mimi malalamiko alafu wewe mtoto wa kiume unashindwa kuja kuniambia mimi blaza wako. Haya, leo hii mtoto wa kike anakuja ananiambia mimi matatizo yako kwa wewe. Alafu wewe hujaniambia. Wewe unadhani mimi namsikiliza yeye na kusikiliza wewe mwanangu?
Unajua nini blaza? Unajua tangu mnilee ya kuna fedha zilikuwa naingia tangu mnilee mpaka sasa hivi mimi sipendi dharau.
Ndio.
Hata kama nikiwa kazini sipendi dharau. Dharau sitaki. Nikizungumzia dharau sitaki, hata mwenyewe unajua. Kwa hiyo yule mwanamke ana dharau. Ana dharau sana. Kwa sababu mimi sio mtu wa kufikisha maneno kwako kwa haraka haraka, ndio maana akakufikishia mradi mimi nionekane mbaya. Ila kiufupi na kiuhalisia kabisa, yule mwanamke ana dharau sana.
Tatizo hujaniambia tatizo ni nini? Dharau sawa, dharau wewe umeng'ang'ania dharau, dharau, dharau. Shida ni nini? Yani wewe inatakiwa uniambie mimi shida ni nini?
Hamna shida yote kwa upande wangu mimi. Ila shida ipo kwa mwanamke.
Shida ipo kwa mwanamke.
Mwanamke ana shida sana, ndio maana hata mimi sitaki kuwa naye karibu. Akienda kazini, akirudi, yaani muda anaotaka kurudi arudi. Kwanza nimeona kama vile nimekosea kuoa. Mwanamke gani huyo? Mwanamke ambao hayuko sawa kabisa, yani kwangu mimi yani sijamuelewa. Akilala huko fresh.
Unajua ndo unanifanya mimi niamini sasa maneno ya yule shemeji yangu.
Fresh mzigo.
Shakamilisha kila kitu boss.
Kila ndoto ni siri ya moyo wangu. Ninapopenda ni siri ya moyo, ninapoumizwa ni siri ya moyo. Ndani ya moyo kuna furaha na huzuni, ndani ya moyo kuna kilio na tabasamu, yote nayabeba.
Samahani dada.
Salama.
Samahani, mdogo wangu wa chumba kile pale nimemkuta.
Hey, huyu mdogo wako?
Ndio dada yake.
Haki ya Mungu. Dada yake ni pisikali kama hivi, afu anakuja kumiliki chombo kibaya kama finyango ya nyama ya bata. Makubwa.
Hebu njoo kwanza shoga yangu, nataka shoga yangu. Sasa shoga yangu, nadhani wewe utakuwa shoga yangu kindaki ndaki. Sasa nachotaka kufanya mwenzio shoga yangu. Hivi wewe uweze kumshauri yule mdogo wangu achane na kile mwanamke? Maana mwanamke simpendi yule mwanamke, yani sijui ni mwanamke wa kabila gani sijui.
Yaani hapo shoga umeniwahi. Yaani umeniwahi. Kwanza mimi nilikuwa simpendi yule dada vibaya mno. Cha kwanza bibi yule ana mabwana, mdogo wake kaenda kazini, analeta mabwana humu ndani. Anabadilisha kama kanga. Yaani yule binti yule ninavyohisi yule binti atoka katolewa buza.
Mapya hayo.
Shoga yule pale sio mtu pale, kakako hajapata mtu pale.
Basi nisaidie shoga yangu, kile kitoto kitoke pale, mimi kitaniharibia kakaangu.
Yaani sasa shoga yangu nikwambie kitu kimoja. Tufanye kitu. Yaani mimi mwenyewe simtaki, simtaki, simtaki yule binti. Usijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Leo juma ngapi?
Leo Jumapili.
Naomba uje Jumanne. Shoga wewe. Nije nikupe mbinu za kumwachanisha huyo kaka yako.
Haina shida shoga yangu, mimi nitakuja. Kwa hilo tupo pamoja shoga yangu.
Haina shida shoga.
Haya, kwa heri.
Basi poa. Zamida tena.
Sawa, karibu tupo mama.
Asante. Wewe ndio nimekuja kufuata ule mzigo jamani.
Hali. Sawa, ulisema nini kweli?
Nilisema nipe bamia za 300.
Bamia za 300 na nini?
Nipe na nyanya. Sasa hivi naona pamejaa jamani dukani.
Bamia za 300 hizi hapa.
Umejitahidi kwa kweli, pamejaa sana.
Hamna mama, kawaida tu, unajua. Maisha yenyewe magumu haya.
Kweli.
Na nini tena?
Niwekee na nyanya za 500.
Nyanya za 500 hizi hapa.
Ni afu utajua unipa na mafungu mawili ya matembele hapa.
Okay. Aha.
Niwekee na dagaa hizi kuna nani mafungu mawili hapa.
Na dagaa tena? Wewe mama, si ulisema nyanya tu na nani?
Ni nzuri hazina mchanga. Niwekee bana.
Mafungu mawili.
Hizi nazo pilipili nzuri.
Hiyo hazina shida mama.
Nachukua mbili.
Unajua bei yake lakini?
Tutaelewana huko kwenye kosi. Mimi hata kama nitakulipa. Niwekee na nini?
Na nini?
Na nazi mbili.
Nazi.
Tatu, niwekee tatu, niwekee tatu.
Hivyo wewe mama, nikuulize swali. Umekuja kunifilisi au?
Unajua kufisi.
Wewe ulisema nyanya na vitunguu na karoti. Sasa hivi ona umeongeza dagaa nimekubali. Umechukua mafuta hapo nimekubali.
Basi
Unaongeza tena na umekuja kunifilisi au?
niwekee na tembele fungu mbili. Na Chinese nachukua fungu mbili.
Unajua hapa ni shilingi ngapi nakudai?
Wewe usijali, tutaelewana, nitakulipa hela yako usijali.
Hebu leta hayo mafuta nikuwekee.
Naomba na hii karanga. Hii ni nzuri nazo.
Unajua bei yake hizo karanga?
Weka tupige mahesabu jamani vijana.
Sasa mama, hebu shika hapa hivi.
Vinyanya chungu shilingi ngapi hivi?
Vitu vinatosha hivyo hivyo, maana umekuja kunifilisi.
Ha?
Nikikosa kukulipa hela kodi yako na nikaga kweli unabweka. Sasa hivi nataka uniache mweupe hapa.
Jamani.
Ulisema unakuja kukopa nyanya. Sasa hivi una vingapi hapo nimekupa hapa?
Nitakulipa kijana.
Angalia mwenyewe vingapi hapo nimekupa.
Sawa, ila nataka jamani nikanenepe.
Basi nenda, vinatosha hivyo hivyo kwa leo.
Unaye muda wote huu. Ah, watu wengine bana.
Kila kitu ni siri ya moyo wangu ndani,
Mambo mchumba.
Poa mzima.
Mzima eh?
nacheka nje lakini kuna kilio.
Mbona umechelewa lakini?
Harakati tu zilikuwa zinanichanganya, si unajua.
Ulikuwa wapi kwani?
Kuna mission nilikuwa naweza vizuri nyumbani hapa.
Afu mbona uko hivyo unaumwa?
Hamna stress nyingi.
Haya, tumekumisi.
Nakumisi pia.
Kwa leo tunaelekea wapi?
Leo kuna mahali fulani hapo. Nataka nikutoe out mchumba wangu leo ka relax, ka flash mind kidogo.
Kwa hiyo unanitoa out.
Yeah.
Kwa hiyo unanitoa out baby, si ndio?
Nakutoa out haina shida mchumba wangu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sawa, ndio maana nakupendaga.
Hata nikisema
Bwana shemeji.
Vipi shemeji?
Fresh wa shemeji au vipi?
Kama kaa.
Fresh au vipi?
Fresh kabisa.
Hebu njoo tuongee kwanza bwana shemeji.
Kosa mpenzi.
Hebu subiri kwanza. Shemeji?
Shemeji yangu.
Wewe shemeji.
Shemeji yangu wa mtaani, unajua mdogo wetu wa mtaani ukashaanza kujipika shemeji, basi kila siku ya kuzidi kwenda anazidi kukua, tuna kondo kama hivi.
Sawa.
Dakika moja.
Eh, bwana shemeji. Wewe mimi sipendi dharau unajua. Afu wewe bwana shemeji wewe. Machukulia baridi kweli yani.
Sikiliza shemeji yangu, shemeji.
Mimi nakuelekeza.
Sikiliza, mimi nakuona unapayuka afu mtoto wa kiume, usio kama mtoto wa kike, ushaelewa? Ya dada yako ya dada yako, ya huku ya huku. Ushaelewa nikwambia shemeji. Sasa sikiliza kibingwa. Wewe uko nenda zako hivi kwenye mambo yako, mambo yasiwe mengi.
Eh.
Sema nataka mambo yaliokuwepo hapa wote ulioyaona, wewe zima ngoma. Sawa shemeji. Zima ngoma shemeji yangu.
Ah, washemeji. Ah, nakubali washemeji.
Yangu sawa. Nakubali saluti. Au sio?
Ya, sema usinipange washemeji.
Hamna bali mingo ni baridi shemeji, poa.
Nakuelekeza. Haya, baridi.
Poa.
Ni siri ya moyo, siri ya moyo. Kila kitu ni siri ya moyo wangu, kila hatua ni siri ya moyo wangu, kila ndoto ni siri ya moyo